Siku ya kuja panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama salama
Ni salama rohoni mwangu. 1 2. Amina. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wale wasionijua, ninaitwa Mtumishi JR Monyo, niko hapa Bombolulu Beroya, na hata kwa watazamaji wetu ambao mnatutazama katika siku hii ya leo ya ibada ya Wednesday ambayo ni ibada ya wamama, tunawakaribisha pia mzidi kujumuika nasi, naye Yesu atawatenda mema. Amina. Basi mafundisho yamepita mazuri, kila mnenaji Yesu amemtumia katika fahamu nzuri. Mimi nina mawili tu ya kutaka kuwafundisha kulingana na muda, ili msiende pia manyumbani mkapigwa makofi na wazee. Nataka kufundisha kuhusu ufahamu. Mama mtumishi amefundisha kuhusu hekima, lakini mimi nataka kufundisha kuhusu ufahamu, na muda ukiniruhusu nitafundisha na jambo lingine. Amina.
Amina.
Tukisoma, msomaji wangu, hebu nisomee katika kitabu cha Methali 14. Methali 14 mstari anzia wa 6.
Kitabu ni cha Methali mlango wa 14 kuanzia mstari wa 6. Mwenye dharau hutafuta hekima asiipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu.
Asiipate. Bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu.
Mstari wa 7, toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa.
Amina. Hapa ninataka kukupa umuhimu wa ufahamu. Mwenye ufahamu ni mtu ambaye anaendana kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mwanamke yeyote mwenye ufahamu kulingana na mimi na kulingana na maandiko ataweza kuitunza. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tuseme kwa mfano, kuna watu huja na kuchokoza ndoa za watu wengine kwa sababu wamezipata ziko na amani, lakini wanakuja kana kwamba wanakuja kukushauri. Usipokuwa na ufahamu utapotea, na huyo mtu baadaye atakuja atakukejeli, na huku yeye anaendelea kuitunza ndoa yake. Lakini ukiwa na ufahamu utamsikiza, na ukijua huyu anaongea upuuzi wake, wacha uishirie hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini usipokuwa na ufahamu utayasikiza yale, utayabeba, utaenda kuwasha bomu huko, utakuwa sababu ndani ya nyumba yako mwenyewe. Kwa hivyo ukiwa na ufahamu ni kitu cha muhimu. Nikisema ufahamu, unajua wewe tayari mume wako ni mlevi, akiingia ndani ya nyumba ni makelele, ama akiingia ndani ya nyumba yeye ni yeye na TV. Tafuta jinsi ya kuishi naye katika huo ufahamu ambao uko nao.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nikiwaambia hivyo, kuna dada mmoja alipoolewa akawa analalamika sana kuhusu mume wake. Oh, mume wake ni yeye na Manchester, mume wake ni yeye tu na Man U, mume wake hata hana time na yeye, anaenda akilalamika kwa ndugu na makaka. Sasa iko kilio alipokuwa analalamika, ndugu zake siku moja wakanifikia. Wakawa wananiambia, bwana, dada yetu bwana analalamika, hata tunamshauri atoke kwa ile ndoa, naye hataki kutoka. Anasema ile ndoa yake ni ndoa yake, lakini huko analalamika kuhusu mume wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini sasa mimi nilitoa tu ushauri simple. Nilimwambia bwana, mwambie mume wake anapenda mpira, anapenda Manchester. Mwambie huyo mke pia apende Manchester.
Yes.
Akipenda Man U pia apende Man U. Kwa sababu unaambiwa ukitembea na mwizi wote wanakuwa waizi. Sasa waizi wanapatana na wanaelewana. Na kweli mke alivyoenda, wakati mume wake anaangalia Manchester, pia yuko hapa anaangalia naye na Manchester. Sasa mume akawa ameshamkoroga, sasa ashamkoroga mume, ameona mke huyu si yule nilikuwa najua analalamika, oh jo, mbona mpaka sasa hivi, oh wewe na Manchester, wewe na Man U. Wataka kwenda kuangalia mpira? Twende mume wangu ndio tukaangalie sote, ama tuangalie hapa ndani ya nyumba. Na ndoa yake ikaanza kupona kuanzia hapo, yeye kuanza kufuatana na Manchester. Lakini hafuati Manchester kwa sababu anapenda Manchester, anafuata Manchester kwa sababu ili ainasuu roho ya mume wake.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Unaona hapo ni ufahamu ameutumia.
Lakini ukienda kichwa kichwa usukumane, angeenda akasema oh nini, akawa angelalamika maisha yake yote, na mwishowe kungekuja kijinajusu hapo. Kijinajusu kinakuja polepole, kinanyemelea, nyinyi ndio mnakaa bila amani. Oh, sasa wacha wa timing ajaribu kuwa separate vizuri, alafu awaibe mmoja wenu. Pigia Yesu makofi. Lazima uwe na ufahamu. Penda kile ambacho mume wako anapenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hebu tusonge tena, turuke twende mstari huo hiyo hiyo mstari anzia 16.
Mwenye hekima huogopa
Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu
akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai.
ana ufidhuli na kujitumainia. Huenda ikawa wewe una changamoto zako katika hata ndoa yako, hata katika huduma, lakini omba sana Yesu akupe ufahamu. Huyu mtu ambaye uko naye ni vipi? Ni mtu wa kukasirika. Basi hey Yesu, nifundishe jinsi ya kuishi naye. Kama nadhiri. Unajua siku hizi tumekuwa yani tumejikinai na huu wokovu, hata sadaka tumeona hakuna umuhimu. Kuna watu nakwambia hata wanaiba waume za watu kupitia sadaka. Kwani si watu wanaua wachawi kupitia sadaka? Sacrifice. Wewe itakushinda hata pia wewe utoe sadaka kusema Yesu, nimetoa sadaka hii, nataka unipatie elimu ya kujua kuishi na huyu mwenzangu. Na Yesu ni mwaminifu kwa sababu anajua kile ambacho unakihitaji ndani ya moyo wako ni chema, atakupatia. Pigia Yesu makofi. Hata uende wapi, na nakwambia Yesu akikufundisha yule mume utakuwa unamshangaza. Unajua ukiwa na ufahamu huo utamshangaza hata yule mume, kwa sababu atakuwa anatafuta uchokozi ili mkosane, lakini akija hivi wewe hauko huko, akija huku wewe hauko. Na ukiona hili linaleta ugomvi, tayari wewe ushajua jinsi ya kulia. Kama vile Abigail. Abigail unaambiwa sifa ambazo za mume wake zinatisha. Ni mtu asiyevaa, ni mlevi. Lakini Abigail, hakuna siku Abigail tumeona kwa maandiko amelalamika akasema mume wangu huyu hafai hata kuwa mume wangu. Alitafuta ufahamu na hekima ya kuishi na mume. Pigia Yesu makofi. Hebu tuende mstari wa 18. Hiyo hiyo tu.
Wajinga hurithi upumbavu,
Wajinga hurithi upumbavu. Sasa wajinga hurithi upumbavu,
bali mwenye busara huvikwa taji ya maarifa.
Bali mwenye busara huvikwa taji ya maarifa. Utavikwa taji na nani? Ni wakati sasa, Mama Anderson, mtu amekuletea umbea wa mume wako. Eti wao wajua mume wako tulimuona na mini skati nyingine pale na mke mwingine. Alafu wamsikiza vizuri, anamwambia basi hata mume wangu namjua vizuri, huo yopenda mini skati, lakini wewe mwache yule, bado ni mume wangu. Sana rudi nyumbani. Analala kifua changu bado mimi nakilalia mimi. Sasa tayari hata kuvika taji anasema hata yule wampelekea umbea wa bure. Pigia Yesu makofi.
Kitabu cha Methali mlango wa 16 mstari wa 23.
Ndio.
Moyo wake mwenye hekima
Moyo wake mwenye hekima
hufundisha kinywa chake.
hufundisha kinywa chake. Hiki kinywa hiki ndio kimeharibu ndoa nyingi. Na hiki kinywa ndio kimejenga ndoa nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo jifundishe hata wewe ambao uko sahihi kusema usije ukasema eti una experience ya miaka 18 katika ndoa, kwa hivyo hakuna mtu anaweza kukusumbua. Ndio maana tunasema ndoa ni mahali pengine hata pa ajabu. Unapewa certificate kabla hujaingia. Unadanganywa umequalify, lakini nenda huko utataka kurudi lakini usirudi. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Kwa hivyo ukiwa na hekima, ndio kama vile mama mtumishi amefundisha vizuri akasema huyo hekima atakufundisha. Maandiko yanasema mwanamke atamlinda mumeo. Sasa huyu mke na mume ni nani anastahili amlinde mwenzake? Ni mume mwenye nguvu ama ni mke anamlinda mumeo? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tuko pamoja kweli?
Amina.
Atamlinda mumeo kwa maombi. Mwanamke, ukiwa wewe ni mtu wa maombi sana, kumiminika katika maombi, kuombea mume wako, Kuombea ndoa yako, kuombea watoto wako, mambo madogo madogo ambayo watu wanasumbua ndoa yatakuwa yanapita katika upepo. Unafanya kusikia kama taarifa ya habari tu. Leo kumetangazwa chanjo, oh, leo kumetangazwa sijui Boko Haram, leo kumetangazwa Al-Shabaab. Wewe unafanya hata hujawahi hata yaona, kwa sababu uko na ufahamu. Pigia Yesu makofi. Soma, soma, tushuke chini.
Nitaanza. Moyo wake mwenye hekima
Moyo wake mwenye hekima
hufundisha kinywa chake,
hufundisha kinywa chake,
huzidisha elimu ya midomo yake.
huzidisha elimu ya midomo. Piga pause tu hapo. Ndio maana nikakwambia Abigail, nani mke wa Isaka alikuwa anajua jinsi hata ya kutumia kinywa chake wakati ako na mume wake. Na mume wake wakati hata anaongea mambo mbele ya watu ambapo hata sio, ambapo hata yanamkwaza, alikuwa anatulia akisema huyu ni mume wako. Huwezi zuia mtu mzima. Mume wako ametoka, umesikia alikuwa na mpango wa kando, sijui anarudi kwako. Kifua ni cha nani? Cha yule aliye huko mpango wa kando ama ni chako? Sasa mbona kelele nyingi?
HIV.
HIV wapi? Wapi utapata HIV kama wewe utakuwa unajua kutunza ndoa yako? Ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka mtu anatoka?
Yesu atakutunza.
Ama unaona ukipiga hizo kelele nyingi ndio utakuwa unafanya labda mtu kutokutoka. Ukiwa na ufahamu huyo mume wako atatoka. Pigia Yesu makofi. Ufahamu tu utakuwa na mshangazi hata kama amekorogeka vipi huko nje. Tupigia Yesu makofi. Endelea mtumishi.
Maneno yapendezayo ni kama sega la asali.
Maneno yapendezayo ni kama sega la asali.
Ni tamu nafsini na afya mifupani.
Ni tamu nafsini na afya mifupani. Tujaribu katika ndoa tuwe na maneno matamu, kwa sababu tumeambiwa ni asali, ni kama asali, tena ni tamu mifupani na
Tamu nafsini na afya mifupani.
afya mwilini. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo jaribu, jaribu sana. Mume wako ameingia labda na stress za kazini na alikukosea, usianze hata ule ugomvi wenu. Tulia kwanza, tengeneza mazingira. Utakuja utamuuliza yale mambo yenu ambayo ulikuwa umekosea, mkiwa katika muda ambao unajua hapa ninatengeneza, na huo ndio ufahamu. Lakini ametoka wewe tayari uliniacha shilingi 100, wewe sio ndani 100 na watoto wako 6. Kaenda wapi? Na huku kuna mwingine anamwambia wewe njoo, hata mimi sitakuitisha 100. Mimi niko tayari nitakutunza wewe hivyo hivyo. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo ninakusihi, jaribu sana umlilie Yesu akupe ufahamu. Ukiwa na ufahamu, wewe utakaa katika ndoa yako, naye Yesu atamimina zile baraka ambazo zinastahili zione katika ndoa yako. Pigia Yesu makofi. Nataka tena kufundisha tu jambo moja muhimu la kucheza na mkeo na mumeo. Nikisema mkeo nagusa pande zote. Ni kwa maandiko. Unajua watu siku hizi wamekaa yani serious katika maisha, hata ule umuhimu wa kucheza wana. Na hii kucheza si eti ni kucheza tu peke yake. Unajua kucheza tumepata hapa, hata kinywa chako unafundishwa maneno ya kutoka katika kinywa. Ushanipata? Kwa mfano hivi, tuseme mke wangu ameingia ndani ya nyumba. Mimi nimeingia na stress zangu. Mke tu anigonge tu. Mume wangu basi nao uko serious sana hivi. Hizo ndo kucheza. Yaani tunaanza tu hivyo, ni mitani mitani hiyo tu. Na huwa inakaa kama kumbukumbu. Lakini sasa usipotafuta mambo kama hayo madogo madogo ambayo tumeyapuuzia, utakuwa wewe ni galuka. Geuka huko. Hata uenjoy. Ndio huku mtu anatangatanga akisema oh, mume wangu, oh, hanitoshelezi mume wangu. Hakuna.
Anaweza kuonga hivyo tena aruke kama papa.
Si ndio nakwambia, unajua nyumba ni ya mke. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ukiwa umetengeneza mazingira vizuri. Kuna mama hapa mmoja alikuja akashuhudia katika kongamano, akasema siku ile anamhitaji mume wake, huwa anahakikisha watoto wake amewalaza mapema. Si hayo ndio mazingira hayo madogo madogo. Lakini Lakini watoto hawajalala, wataka kusumbua huku, wataka kufanya hivi. Hujatengeneza mazingira, baadaye hapo ndo mnakuja mnagwaruzana kwa hivi vitu vidogo vidogo. Kwa sababu nini? Hujavitoa katika highway wewe mama. Hujatayarisha vitu ambavyo vinahitajika. Pigia Yesu makofi. Hebu tusome Mwanzo 26. Mwanzo 26:7 hadi 8.
Kitabu ni cha Mwanzo 26 mstari wa 7.
26:7.
Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu.
Ni ndugu yangu huyu,
Maana aliogopa kusema
Maana aliogopa kusema.
ni mke wangu.
8. Endelea, maliza, bado hujamaliza hiyo.
7 inaisha. Watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Piga pause. Sasa unaona huyu mume anaufahamu, ameangalia katika mazingira na ana historia ya mazingira ya pale. Ukiwa wewe uko na mke ambaye ni mzuri, ni mchanga, utatafutiwa hata kama ni kuwekewa kitu katika sumu, ufwe, mke wako abaki mjane ili aje anyakuliwe na mtu mwingine. Na hata hivi hivi katika hata familia zingine tunaenda katika matanga, kuna mazingira mengine mume akiwa anajua haya mazingira, tulia. Anaelewa kwa sababu ya nini? Amepata historia ya pale. Hata akikwambia wewe huyu ni dada yangu, tulia. Kama vile sasa Isaka anatumia hekima. Na yule mke hakulalamika kwa sababu nini? Anajiamini huyu ni mume wake. Lakini wanawake wengi hawajiamini. Ingekuwa ni karne hii, angesema kwa nini umeniintroduce mimi kama dadako? Inakuwaje? Mimi si dadake. Tena mwanzo ni vimbelembele. Hapo kwa hapo. Alafu mwishowe mume anauliwa, wewe unabaki ukimuomboleza na huku unakuja. Unabaki ukilia. Amina. Tuendelee msomaji.
Ikawa alipokuwa amekaa huko
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi.
siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka.
Piga pause. Sasa hapo wamekaa siku nyingi. Sasa imefika mahali walikuwa wachezi. Unajua ile siku ya kwanza walijificha jificha, yani wakae kama mtu na dada. Siku ya pili walijificha jificha, wakae kama mtu na dada. Lakini ilipofika pale mahali mtumishi anasema ikifika wakati wa hisia akili zinarudi. Sasa zilipofika Rebeka akavianza. Isaka naye sasa mfalme naye ni mbele, alikuwa ananyemelea kule, akaangalia akasema, huu mchezo sio wa mtu na ndugu yake. Huu mchezo sio wa mtu na ndugu yake. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Kwa hivyo kuna vitu vidogo vidogo, tusiwe serious sana katika ndoa na tusiwe watu wa kuweka vitu vingi vingi sana katika ndoa. Vitu simple hivi vidogo vidogo tu. Unafanya mitani na mume wako, unatafuta mazingira mazuri. Na ukiwa uko na ufahamu na hekima, dada yangu, mama yangu, utasonga mbele na utashauri wengi wenye ndoa changa ili wajue kutunza waume zao. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Nadhani hiyo umeona ni kwa maandiko. Si tunacheza na mume wako eti wajua watu wengine wamejiwekea sheria mpaka wamejifunga hata katika ndoa. Hata wengine hutafuta visababu na watoto na MP. Nikisema MP wa mama naelewa.
Amina.
Hivyo visababu. Pigia Yesu makofi.